Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Wakiwa wamepigwa na butwaa ofisini kwa meneja, meneja aliuliza kama kulikuwa na maendeleo yoyote juu ya upotevu wa fedha. Bwana Sasu aliwageukia wenzake na kuwaangalia kwa hofu kubwa. Kisha Mzee Chia alisuza koo lake. Meneja, hakuna maendeleo yoyote juu ya mkasa huu wa fedha unaoendelea hapa ofisini. Bibi Dalia alikaa kimya, hakujua cha kuzungumza kwa wakati ule. Meneja aliwatazama kwa umakini na kuambia, haya yote mmeyataka wenyewe. Uongozi umesema mnatakiwa msimamishwe kazi mpaka pale uchunguzi utakapofanyika. Hivyo ninaomba Kabla hajamaliza kusema sentensi hiyo, meneja alikuwa akitafuta kitu ndani ya drawer na kisha baada ya kukipata akaendelea, naomba mchukue hizi barua zenu za kupumzishwa kazi mpaka pale bodi na kamati ya kampuni yetu itakapopata suluhu sahihi juu ya swala hili. Chochote kinachohusu ofisi na unakimiliki katika meza yako, basi hakikisha unakirudisha ofisini kwangu kabla ya kutoka nje ya ofisi hii. Niwape pole sana, lakini pia moyo wa uvumilivu mpaka tutakapokamilisha swala hili kujua fedha hizi zimepotelea wapi. Sawa mkuu, aliitikia Mzee Chia ambaye tayari alikuwa amekutwa na simanzi kubwa katika moyo wake. Taratibu alijinyanyua kutoka katika kiti chake na kuelekea ilikokuwa ofisi yao. Ah, hizi kazi za utumwa hizi bana. Ni kwa sababu ya umaskini ndio maana tunanyenyekea tu. Ama sivyo, tungeweza kuishi maisha yetu na familia zetu tu bila kuhangaika. Alilalama Bwana Sasu huku akiwa ameshika kiuno amesimama kwenye mlango wa ofisi yao. Bibi Dalia alijiinamia kimya huku naye akitafakari masuala yake katika kichwa chake. Kila mmoja alikuwa amekaa kwenye meza yake akikusanya baadhi ya makabrasha aliyokuwa akifanyia kazi na kuyafungasha. Walipokuwa wamemaliza, wote kwa pamoja wakasimama kisha wakaiangalia ofisi kwa mara ya mwisho, na baada ya hapo wakaondoka mahala pale. Ofisi ya Ven Water Agency ilikumbana na tafrani ya taarifa ya kuondokewa na wafanyakazi watatu kwa wakati mmoja wakiwa na sakata moja lililowakumba. Hata taratibu Mzee Chia aliamua kushika barabara kuu ya ujamaa na kuelekea nyumbani kwake. Akiwa njiani aligubikwa na mawazo kemkem, hata hakujua kama yuko katikati ya kadamnasi anapita. Mara alishtukia akiwa mbele ya geti lake. Hata hapo akagutuka na kusema, ala, kumbe nimefika. Ah, alifungua geti na kupotelea ndani. Akafika upenuni mwa jikoni na hata akaketi pale chini. Ah, ah, ah. Ush. Hakika mgongo wanitafuna taratibu. Haya, habari za hapa Mama Sanae? Alimsalimu mke wake baada ya kufika kutoka kazini. Salama mme wangu, za utokako kipenzi changu, alijibu Mama Sanaya kwa mapenzi makubwa huku akimjulia hali mume wake ambaye tayari alikuwa amekumbwa na tafarani ya fedha huko kazini. Ah, mke wangu, tasema nini kuhusiana na hili? Si kwema. Sasa naiweka tafarani familia yangu inakumbana na ugumu huu na uzito wa hili lililonikuta huko kazini. Nimesimamishwa kazi kwa sababu ya ile kesi inayoendelea ofisini.
Na siko peke yangu, hili limetukuta wote watatu. Lazima tuhangaike wote kulitatua jambo hili, mume wangu. Yote heri, kuwa na imani na subira. Hilo ndilo nalokusisitiza kila siku. Kuwa na imani, kila kitu kitakaa sawa. Mzee Chia akasema tuombe Mungu tu mambo yakae sawa na maisha yasiyumbe kwa namna moja ama nyingine. Lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba ada ya huyu bibi Sanaya tulikwisha imaliza mapema, ama tungekutwa na tafarani nyingine kubwa kabisa. Pipi! Mara honi ya gari ilisikika ikipigwa. Pembeni Sanaya alikuwa akitembea taratibu wakati honi hiyo ikipigwa. Haikumsumbua honi hiyo. Mara kioo cha gari kilishushwa mpaka chini na sauti ilisikika kutoka kwenye gari. Sanaya mrembo, mambo? Sanaya akapigwa na butwaa. Nani anayenifahamu mtaa huu na jina langu? Nikitoka shule moja kwa moja nyumbani, nikitoka nyumbani moja kwa moja shule. Basi akageuka akiwa amepigwa na butwaa, akajibu poa na kuendelea kutembea taratibu. Alikuwa ametoka chuoni anaelekea nyumbani. Kibegi chake kilikuwa kinaning'inia upande wa kushoto wa bega lake. Gauni lake lililokuwa limemkaa vizuri lilivutia kila mtu ambaye alikuwa anamwangalia binti Sanaya. Basi yule bwana aliyekuwa ndani ya gari akamuuliza, waenda wapi mrembo, nikupeleke? Huwezi ukawa unatembea hivi na uzuri wote ulionao. Ah, bwana wewe, si umeshanisalimu tayari? Nini cha kusumbua bwana wewe? Sanaya aliuliza kwa sauti ya ukali. Haya, kama wataka kujua ninakokwenda, basi nimeshafika ninakoenda. Waweza enda ulikokuwa unaenda. Sanaya alinaka. Kisha akaendelea na safari yake kuelekea nyumbani. Hata alipofika nyumbani alikutana na zile taarifa ambazo alikuwa amerudi nazo mzee Chia. Kijana yule anaitwa Shivai. Ni kijana ambaye alikuwa ni kijana mwenye mafanikio mengi sana kiuchumi. Yeye hujishughulisha na biashara mbalimbali, lakini pia ni kijana mwenye elimu, pia alifanikiwa kusoma vyuo mbalimbali nchi za nje. Shivai ni kijana mwenye umri wa miaka 25 na ni kijana ambaye alikuwa ni mtanashati na mwenye mvuto wa aina yake. Hakuna mwanamke ambaye aliacha kumwangalia Shivai kwa jinsi ile Mungu alivyompendelea. Sasa hivi alikuwa jijini kwa ajili ya kufanya biashara na kufanya makazi yake makuu. Shivai alibahatika kumuona Sanaya mara mbili kila alipokuwa akipita eneo la chuo. Basi alivutiwa naye na akataka kumjua vizuri. Lakini mwanzo wa Shivai kumjua Sanaya umeanza kuwa mgumu. Sanaya amekuwa ni mkali, hataki hata kusikia habari za mwanaume. Vile vile tafrani iliyokuta nyumbani, basi Sanaya anakuwa katika wakati mgumu. Baba, nimesikia kuhusiana na wewe kazini, pole. Lazima utakuwa umechoka.
Mzee Chia alijibu kwa upole, asante mama. Haya, hatujui Shivai anataka kusema nini kwa Sanaya, ama Sanaya ataweza kumsikiliza Shivai. Nini kitatokea katika mwendelezo wa maisha ya Mzee Chia baada ya kusimamishwa kazi? Tukutane katika sehemu ya 4 muda na wakati kama huu. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.